Lakini vivyo hivyo napenda niwapongeze wageni wetu na niwashukuru sana kwa kuamua kuja kuungana nasi katika mkutano huu. Kwa hiyo napenda niwapongeze Frelimo kwa kuweko kwao hapa, niwapongeze ANC, lakini niwapongeze pia ZANU PF kwa kuweko hapa pamoja nasi. Ndugu zangu, imani yangu kwamba kamati za siasa ngazi mbalimbali zilifanya kazi yao vizuri na kuweza kutuwekea wanachama waadilifu na watiifu kwenye ngazi za chama, lakini pia ngazi za jumuiya, na kwamba sasa tunaelekea kwenye kuhitimisha mchakato wetu wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kwa hiyo palipobaki niwaombe sana, twendeni vizuri, tuchague ili tupate jeshi ambalo litakuwa limetimia la kuvusha chama. Waswahili wanasema muosha hufanywaje? Kwa hiyo sisi huku juu tuliosha wenzetu, chini sasa zamu yetu. Leo tunaoshwa hapa, lakini mwezi ujao nakwenda kuoshwa na mimi pia. Kwa hiyo niwaombe tuoshane kwa vizuri. Ndugu zangu, nimepitia kidogo sana utekelezaji wa mambo yaliyotekelezwa ndani ya miaka mitano, lakini nimepitia na nimeona kauli mbiu ya uchaguzi wetu huu mwaka huu inayosema UWT simama na Samia kwa maendeleo ya taifa. Ningependa nifanye marekebisho kidogo. Najua hii ndio kauli mbiu mliokuja nayo UWT, lakini ingesomeka UWT simama na serikali kwa maendeleo ya taifa. Kwa sababu tukisimama na serikali tunasimama na taasisi. Tukisimama na Samia tunasimama na mtu. Wenzetu wanatuambia tuwe wa malengo kuliko wa watu, na katibu mkuu amesema hapa. Kwa hiyo tujielekeze zaidi kwenye malengo kuliko kwenye mtu. Nasema tusimame na serikali kwa sababu twende tukafanye maendeleo ya taifa bila kujali itikadi zetu za kisiasa. Wote kama Watanzania tunatakiwa twende tusimame na serikali tukafanye maendeleo ya kitaifa. Lakini niseme moja katika matakwa ya kikanuni katika mkutano huu ni kueleza utekelezaji wa shughuli za jumuiya kwa miaka mitano iliyopita na mpango wa miaka mitano ijayo. Tukiangalia malengo ya kuanzishwa kwa jumuiya hii ya UWT, na waasisi wetu wako hapa. Malengo makubwa yalikuwa kwanza, kuunga nguvu kwenye ukombozi na kutafuta uhuru wa nchi zetu. Hayo ndio malengo ya awali. Lakini tukitoka hapo, malengo yaliyofuata ambao tulikuta mama zetu wanaendelea nayo ni ukombozi wa kiuchumi na kijamii wa wanawake ndani ya Tanzania. Jambo ambalo mama zetu walienda nalo vizuri na wakatukabidhi na sisi. Sasa nimeisikiliza vyema risala ya katibu mkuu kwenye utekelezaji wa mambo yaliyofanyika ndani ya miaka mitano, ingawa sijapata bado muda kupitia taarifa, lakini naamini kwamba risala ile ni summary au ufupisho wa taarifa ile kubwa. Na kwa ujumla mambo yaliyotajwa, kwanza tuanze na lile la wanachama, kwamba katika mwaka 2017 hadi 2022 ongezeko la wanachama ni wanachama 86,288. Sasa ndugu zangu, ukichukua idadi hiyo ukiigawa kwa mikoa 32, na tukijua kwamba mikoa mingine ni midogo sana, hasa ile ya Zanzibar, Kwa hiyo kila mkoa umerecruit au umeingiza wanachama wapya 2697. Sasa hii si kazi nzuri sana. Na tulikuwa tuna fursa nzuri sana kwamba nchi imetulia, heka heka za kisiasa ambazo zinatushughulisha hazipo. Kwa hiyo tungetumia muda huu kuweka wanachama wengi zaidi ndani ya UWT kuliko tulivyofanya. Lakini ngazi ya pili tumefanya makongamano ya kuhamasisha na kueleza kazi zinazofanywa vizuri na serikali, na hili nalo nalipongeza. Kazi ya tatu ni kuendesha miradi ya kiuchumi katika ngazi mbalimbali za jumuiya, na hapa nataka niseme kidogo kwamba tuna miradi ambayo tunaifahamu ya kawaida ambayo sana ni vibanda vyetu vya UWT, labda mashine za kusaga, miradi mbalimbali ambayo tunayo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini ninyi ni mashahidi kwamba miradi hii haijatupa nguvu kubwa ya kiuchumi. Bado haijatupa nguvu kubwa ya kiuchumi. Bado tunashikashika hapa na pale. Wito wangu kwa jumuiya ni kwenda kufanya miradi mikubwa itakayoipa jumuiya nguvu ya kiuchumi. Nilikuwa naona wakati tunajiandaa kuingia kwenye mchakato huu wa uchaguzi, kamati mbalimbali zilifanywa kuangalia kupatikana fedha huku kule huku kule, kitu ambacho baadaye nikasema hapana, msisumbuke. Nikamtaka chama atoe fedha, nami nikatoa fedha, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba bado miradi tulionayo haijawa miradi mikubwa ya kutupa nguvu ya kiuchumi katika jumuiya. Kama mnavyojua, uwezo wa kiuchumi hununua uwezo wa siasa tusiposimama vizuri. Kwa hiyo tusiposimama vizuri, na kwa sababu hatuna nguvu ya kiuchumi, huenda tukanunuliwa kisiasa. Naomba twende tukajipange vizuri na miradi mizuri ambayo inaweza ikatupa nguvu. Lakini pongeze kazi ya kuboresha miundombinu, jenga jengo la ofisi makao makuu, lakini nyumba za watumishi ingawa hazijesha, lakini bado zitaendelea kujengwa. Kwenye maslahi ya watumishi ni jambo la chama kwa ujumla wake, tuliamua kukuza maslahi ya watumishi. Makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya na makatibu wetu wa jumuiya, tumekuza maslahi yenu ili chama kiende vizuri. Na tumeweza kufanya hivyo kwa sababu chama kimepata uwezo wa kiuchumi kutokana na miradi mikubwa iliyowekwa kwenye chama. Na hapa nipongeze sana viongozi wa chama, lakini pia wale waliostaafu kina Mzee Mangula kwa kuweka miradi hii mikubwa ambayo chama sasa kinaendesha vizuri, kimepata nguvu na hatimaye tuna uthubutu wa kuboresha maslahi ya watumishi wetu. Ndugu zangu, tukirudi nyuma kwenye madhumuni ya UWT, nilikuwa naona kuna kazi kubwa zaidi ambayo tungeweza kufanya, bado hatujaifanya. Ndani ya nchi yetu tuna utekelezaji wa mpango wa miaka 5. Huu ni mpango wa tatu, miwili ilishatekelezwa nyuma, huu ni mpango wa tatu. Na katika mpango ule tulijipanga na mambo kadhaa. Jambo la kwanza kubwa ambalo tulijipanga nalo ni kujenga uchumi shindani, uchumi utakaotokana na viwanda kwa ujumla wake. Lakini